Anasema he leads me down in green pastures. Ukiona pahali wanyama wanainama kula, ikilinganisha ni pahali green. Ukimuinamisha, hata ukiweka pahali hakuna green na pale kuna green, atakimbia pale kuna green, sababu anajua hapo kuna plenty. Bwana anasema yeye ndiye mchungaji wetu. Atatuongoza katika malisho yenye
Ya majani mabichi.
majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hau hena atatupeleka pale, make us lie in the green pastures. Hapo where there is plenty. Pahali tukienda pale we are not going to lack anything. But praise God.
Amen.
Alafu baada ya kukosa pia tunaambiwa he leads me beside quiet waters. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha nini? We are going to lack nothing. Ile bado verse ya kwanza inatutia moyo bado na inaenda kutuambia tuliambiwa I will lack nothing. Kwa hivyo kuna pastures na kuna water. Praise God.
Amen.
So kila jambo ambalo lote tunahitaji liko katika Bwana. Praise God.
Amen.
Ni sisi tu kutoelewa tunahitaji nini na tunafaa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ya tatu inasema he refresh my soul. He guides me along the right paths for his name's sake. Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana u pamoja nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sometimes in our life you feel you are discouraged. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia umekosa nguvu. Hii safari ikuange rahisi vile. Sometimes unasikia umekosa nguvu. Na kuna mambo mengi yanayofanya ukose nguvu. Sometimes hata sisi ndio wenyewe tunajikosesha hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata labda kikundi ambacho unatembea nao, marafiki ambao wanatembea nao, mambo ambayo anafanya, hata mwenyewe ukienda kuomba unasikia huna hiyo nguvu ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe unakuwa ni wewe adui yako mwenyewe. Wakati mwingine ni watu wa karibu sana. Inaweza kuwa ni wazazi wetu, inaweza kuwa ni watoto wetu ambao tumezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ni dada ama ndugu yetu. Praise God.
Amen.
Wakati mwingine ni hata washirika ambao tunashiriki na hao kanisani hapa. Praise God.
Amen.
Wakati mwingine ni wafanyikazi ambao tunafanya nao kazi pahala tunashinda usiku mzima.
Mm.
Unasikia asubuhi hata ukiamka ama ukienda kufanya jambo unasikia hauna nguvu kabisa. Lakini neno linatuambia aje? He refreshes my
Hunihuisha nafsi yangu.
hunihuisha nafsi yangu.
Mm.
He gives me another hope. Wakati nasikia kama nakosa nguvu, Bwana ndiye nguvu. Kumbuka tumeambiwa Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na chochote. Kwa hivyo wakati nina upungufu wa nguvu, ana refresh my soul for his own name's sake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nigetha ndomĩrĩrio wakati nitapata nguvu hivyo, na mimi nisimame kwa ujasiri, niongee kuhusu sifa na shukurani zimrudie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasikia huna nguvu kabisa, wakati mwingine umefinyiliwa na ugonjwa, wakati mwingine unapitia mambo, lakini wakati Bwana atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Your soul is now refreshed for his own name's sake. Unasimama, unatoa ushuhuda wa ushindi and you encourage someone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia wewe unapitia hapa, usaizi uko na shida ya kufunza watoto, mimi wangu walikuwa wameshinda, lakini Bwana akaingilia katikati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ule ulikuwa mnyonge, akakuinua, akakutoa kiwango iko hadi kingine, ili ukawe ushuhuda kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Wakati mwingine tunapita mipito ambayo ni ngumu sana. Tunapitia mambo magumu. Wakati mwingine hata watu wakikuangalia, badala ya kukutia moyo ndio wanakuvunja zaidi. Hata wako na reasons wenyewe binadamu, lakini tunaambiwa mawazo ya Mungu na mawazo yetu yanatofautiana kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unastahili, unaona huyu mtu angenishikilia, lakini yeye ndiye anakuvunja moyo kabisa. Na unasikia wakati mwingine unasikia mawazo, yaani hata unasikia ni kama unaweza jifungia pahali tu mwenyewe na hata hutaki kuchanganyika na watu. Unasikia now it is like you've come to the end. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia aje? Inatuambia even though I walk through the valley of the darkest valley, hata kama nitakuwa ninapitia nini? Kiswahili inasema na
Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Aha, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, the darkest valley, the Lord will be with me. Kwa hivyo mimi sasa sitaangalia shida zangu. I will be looking at how deep, how stressing, how people talk. I am not going to look at how big the mountain is. Bwana Yesu asifiwe. But I'm going to focus on how big my God is. Praise God. Ati mambo yaje mazito aje, mimi sitaangalia uzito wa maneno. Nitayasikia ndiyo juu niko na masikio. Nitasikia vibaya ndiyo juu mimi ni Mungu, ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya yote nitainua macho yangu nitazame kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu msaada wangu tu pekee utatoka kwa Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, hata kama unapitia mambo magumu aje, ni kawaida ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna pahali Paul alisema ati mambo ambayo unaona yakikutendekea sio wa kwanza kutendekewa, yametendekea wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So whatever you are going through, you are not the only one. Whether it is pain, hata kama ni nini unapitia, wewe sio wa kwanza kupitia haya mambo. Kuna wengine walipitia hapo na wakatoka na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe tu ndio una uwezo. Na una uwezo namna gani? Una uwezo na jinsi hivi ya kujua ni nani mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua tu ni Mungu atakuchunga, you are going to pass there with a lot of courage and confidence. Hata kama utalia, unajua unalilia kifuani cha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama unashindwa, unajua tu ni kwa wakati. Lakini this season will pass. Nipitie another season. Praise God.
Amen.
Na every season it comes out with a testimony. Hata sasa hivi tumeombea mtoto wa pastor. Najua atasimama hapa na ushuhuda wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tondu, yani hakuna mtu mwenye anaamini Mungu that will be put to shame. Praise God.
Amen.
Ninajua ya kwamba atampigania sababu ni Mungu mwema. Atatoka na ushuhuda na ushuhuda wake uta encourage watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sitachukua muda sana sababu muda wetu umesonga. Lakini asubuhi tu ya leo ningependa kuwahimiza. Wacha tukamfanye Mungu mchungaji wetu. Wacha Mungu na akawe mchungaji wa maisha yetu. Wacha Mungu na akawe mchungaji wa watoto wetu.
Amen.
Wacha Mungu na akawe mchungaji wa mawazo yetu.
Amen.
Akawe mchungaji na hata wa maneno ambayo tunayoyatamka.
Amen.
Tusikuwe tunatamka maneno ambayo yanatoa wengine katika njia za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu atakachungie kila kitu. Akatuchungie kila kitu ambacho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo himizo langu asubuhi ya leo, wacha Yesu, wacha Mungu, let God be your shepherd and you are not going to lack anything. So if you are down, if you are undergoing anything, feel encouraged. Mungu amesema ya kwamba ni yeye atakuchunga. Anakujua kwa majina yako. Ameandika majina yako kwenye viga vya mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitie moyo, kwa sababu mchungaji Bwana Yesu, Bwana Mungu wetu yuko uhai na ni yeye atatuchunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningependa tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Asante kwa fursa hii ambayo umenipa Ili nikaleta neno lako, Mfalme mtakatifu wa watakatifu. Ninakushukuru sababu wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu mwingine. Asubuhi ya leo, Mfalme mwema, neno lako limetukumbusha ya kwamba ni wewe mchungaji wetu Jehova. Tunaye mambo mengi ambayo tungekuomba tu ukatuchungia asubuhi ya leo. Na ndiposa Jehova tunaliamini neno lako ya kwamba wiki hii na hata maisha yetu ya baadaye ni wewe utakayetuchungia, Mfalme uishie milele. Endelea kuwa mchungaji mwema katika maisha yetu. Tuongoze kwa kila jambo Jehova. Lolote tutakalohitaji Jehova, wewe ukiwa mchungaji wetu hatutakosa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu awabariki sana.